Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 2019. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Kenya mabingwa wapya CECAFA wanawake 2019, Gaucho mchezaji bora wa mashindano. Na habari nyingine nasema Yanga yaweka hadharani kamati mpya ya mashindano. Wimbo wa Harmonize Uno warejea YouTube. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 2019. Tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema aussems kutimuliwa, mjadala mzito Simba. Kuwekwa kitimoto leo. Makocha wa zamani wa klabu hiyo wapinga asitimuliwe, wasema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kenya ya wanyima Kili Queens rekodi. Klopp kwa Van Dijk, Mbappe kwa Messi. Gazeti jingine basi ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga hesabu kali, pointi 6 za nukia Jangwani ndani ya saa 72. Na habari nyingine nasema Kenya mabingwa challenge wanawake. Pep Guardiola ajisalimisha mapema. Na habari nyingine nasema Ciara abadilisha nguo mara 9. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Queens yatema ubingwa, yatoa tuzo ya nidhamu. Rekodi, kipa wa timu hiyo hajafungwa tangu michuano hiyo ianze wiki iliyopita. Na habari nyingine nasema sita kutebwa Yanga Sports Club. N'Golo Kante atoa ya moyoni. Habari kamili katika ukurasa wa 22. 8 zadhibitisha judo mabingwa. Ni Kenya hao wakiwa wametangazwa ubingwa wa kombe la challenge kwa upande wa wanawake. Na saa 48 aussems kubaki au kutupiwa virago Simba. Ile ni gazeti la Uhuru kulidaima leo Jumanne. Na 6 Yanga kutupiwa virago. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha mwamuzi kaiwa Kili Queens. Inawezekana labda alitumwa kwamba hakikisha Tanzania wachukue tena ubingwa. Habari nyingine nasema kivumbi usiku wa Ulaya leo. Ni UEFA Champions League. Ukata waiondoa Rwanda CECAFA. Na habari nyingine nasema Nairobi yaomba kuandaa riadha ya dunia 2025. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kichana gazeti Habari Leo, basi gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Queens haikuwa riziki. Na Maxime autaka ubingwa Kagera. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, Sadney atoweka Yanga. Karengo afiko fasta, kisa ni hiki. Rasta njia nyeupe. Ilipokosea Kili Queens sehemu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam noma yachomoa betri kwa Nchimbi. Kitambi apewa msala Simba. Na habari nyingine nasema Prisons hakuna kulala. Maeneo hatari kwa vibaka uwanja wa Taifa. Unatakiwa ukienda uwanja wa Taifa ujihadhari kweli kweli, manake vibaka ni wengi. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Pochettino achomoza Arsenal. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, wanyama asakwa klabu za ligi kuu England. Gazeti la Mwanaspoti likiwa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 2019. Basi kabla ya kuondoka, tutazame katuni moja tu ya Mzee Baba katika gazeti la Mtanzania hapa. Katuni hii ya Mzee Baba na mke wake hapa. Huyu mke wa Mzee Baba anamwambia Mzee Baba, mume wangu umeanza tabia mbaya, unarudi asubuhi. Mzee Baba anamjibu anasema, ndio, kwani kuna ubaya? Huyu mwanamke anasema, sasa unadhani vizuri kulala nje? Mzee Baba anajibu anasema, mbona sijalala nje, mimi nimelala ndani pale guest. Mwanamke akabaki tu anashangaa kwamba kulala nje, amelala ndani ya guest.
Basi katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo Jumanne tarehe 26 mwezi wa 11 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.